Mmesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii.
Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni ukaribishe kwenye kipindi chetu cha Na Tuombe ambacho kinakujia muda kama huu siku ya leo. Mungu akubariki sana, na pia tunamshukuru Mungu kwa kukupatia neema ya kuweza kufuatilia kipindi hiki masaa kama haya. Popote ulipo, ni kukaribishe pia kuwa sehemu ya huduma hii kwa kumtumia ujumbe rafiki yako. Angalau jiwekee utaratibu. Kipindi kinapoanza, tuma ujumbe kwa watu angalau watano kwamba kipindi kinaanza. Unaweza ukatuma mapema, kinakaribia kuanza. Mwelekeze ni channel gani, mwelekeze, mtumie hata link ya YouTube ikiwezekana, ili mwenzako naye aweze kushiriki na uweze kushiriki baraka hizi. Tuombe kabla ya kuanza kipindi cha leo. Baba yetu Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa upendo, neema yako. Umekuwa nasi katika siku zote, umekuwa nasi kuanzia asubuhi mpaka muda huu tena, tunakutukuza sana. Tunapoingia kwenye kipindi hiki, uendelee kwa pamoja nasi, ukaseme na kila mmoja wetu kama upendavyo, maana we ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ni imani yangu kwamba kwenye kipindi kilichopita ulibarikiwa sana, na kwa kuwa najua kwamba kuna watu ambao ni mara yao ya kwanza kufuatilia kipindi hiki siku ya leo, huenda somo ambalo limepita hawakulipata. Ninapenda kuanza kugusia somo lililopita angalau kwa muhtasari ambao unaweza ukachukua hata dakika 10 au zaidi wakati mwingine, ili tunapoingia kwenye somo mada mpya iwe ni rahisi kwako kuelewa, kuunganisha pamoja ili uweze kufanyia kazi katika maisha yako. Kumbuka lengo letu kubwa ni kuelewa, sio kumaliza kwa wakati. Ni kweli tutamaliza kwa wakati kwa sababu ya sheria za television, lakini kama kuna kitu kitabaki tutakiweka kwenye somo lijalo ili tu uweze kuelewa vizuri, na hii itakusaidia sana katika maisha yako ya kila siku. Sasa basi, hebu tazama mambo yafuatayo. Tulianza kuangalia habari ya Ufunuo sura ya 12 anapoelezea kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ni Ufunuo 12 fungu la 11. Hili fungu limekuwa likitumika sana katika kutafsiri unabii wa nyakati zilizopita, lakini pia na nyakati zijazo, kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo kinaelezea historia ya Wakristo waliokuwepo wakati huo, nini walikipitia, walipewa maonyo gani, lakini pia Ufunuo inatuelezea habari ya kile ambacho kiko mbele yetu, tufanye nini, tutumie utaratibu gani. Sasa sura ya 12 ya Ufunuo imejaa vita ya kiroho. Unapozaliwa katika ulimwengu huu huna uchaguzi, ni aidha kuwa upande wa Mungu au upande wa shetani. Hakuna neutral. Nikisema huna uchaguzi, ina maana kwamba huwezi kujitoa. Huwezi kujitoa katika hili, ni lazima uchague upande mmojawapo wa kuwepo, kwa sababu tayari hii ni vita. Na hii vita ya kiroho, yani ujinga wa kutokujua namna ya kupambana hausababishi wewe usipate madhara. Kwa hiyo ni vizuri kutambua namna ya kupambana kwa kumjua Yesu na silaha zote anazotupatia yeye ili tuweze kusimama vizuri. Kitabu cha Waefeso ambapo kimeandikwa na Paulo ni kitabu ambacho pia kimeandikwa katika mazingira ambayo yalikuwa ni ya kishirikina sana. Wakati ule eneo la Efeso lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa limejaa miungu wengi sana. Watu walikuwa wanafanya ibada kwa miungu yao. Na Paulo anapowaandikia Wakristo wa Efeso ni kwa sababu walikuwa wanapambana na nguvu za kimashetani wakitumia nguvu za kimwili. Ndio maana Waefeso wanapoandikiwa wanaambiwa kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Elewa tunashindana kwa namna gani. Sasa wale ambao wamefuatilia vipindi hivi, nimeelezea kuna aina mbili za kupambana. Kuna mtu anapambana ili ashinde na kuna mtu anapambana akiwa amesimama katika ushindi. Wale wanaojua kile ambacho Yesu amefanya msalabani hawapambani ili washinde, ila wanapambana wakiwa wamesimama kwenye ushindi tayari, kwa sababu kile ambacho Kristo alifanya msalabani kimeshinda kila aina ya nguvu za giza, kimeshinda kila aina ya mashambulizi. Ukiishi katika mateso, sio kwa sababu Kristo hajakushindia, ila ni kwa sababu hujajua namna ya kusimama kwenye ushindi. Na Ukristo sio kutafuniwa kila kitu, ni kutafuta ili kujua. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ndiyo sheria. Huwezi kupata kitu kama wewe sio mtafutaji. Kwa ukitafuta kujua ya kwamba unasimamaje katika ushindi ili uendelee kuenjoy kuwa ndani ya Kristo, haya mafunzo ni kwa ajili yako wewe. Sasa sikia vizuri. Kwa nini shetani anaogopa ushuhuda? Tukasema kwamba jambo la kwanza kabisa unatakiwa uweze kuelewa ushindi kwa ushuhuda ni mamlaka ya sauti na dhabihu. Vizingatie vizuri hivi. Katika Ufunuo 12:11 ambayo tumeisoma tayari, anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Asili ya vita na mahakama ya kiroho. Tuangalie hii pointi muhimu sana. Ili kupata ushindi wa kudumu lazima uelewe uwanja wa vita. Unapoangalia hizi vita ambazo zinaendelea kati ya Urusi na Ukraine, angalia vita inayoendelea kati ya Israeli na Iran, Amerika na Iran. Angalia vita jinsi vilivyo vyote, ukitazama vizuri kuna vitu unaweza ukajifunza kiroho, kwa sababu kinachotokea katika ulimwengu wa mwili ni photocopy ya kile kinachotokea katika ulimwengu wa kiroho. Kila kitu kipo hivyo. Yaani hapa ni kama vile nirekebishe vizuri kabisa. Kinachotokea katika ulimwengu wa mwili ni picha ya kile ambacho kinatokea katika ulimwengu wa kiroho. Ndio sababu inatakiwa ushinde ulimwengu wa kiroho kwanza, ili ndipo uweze kuleta yale matokeo katika uhalisia katika ulimwengu wa kimwili. Sasa twende vizuri tuweze kuelewana hapo. Pambano linaloelezwa katika Ufunuo sura ya 12 si silaha za kimwili wala nguvu za kibinadamu. Ni vita vya kisheria na kiroho vinavyotokea katika mahakama ya mbinguni, lakini matokeo yake yanadhihirika katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Waefeso 6:12 ambao ni pale mwanzoni wakati tunapoanza nilikutajia tajia kidogo, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hili sio jambo la kutisha, ni jambo la kuelimika. Unapoelewa nguvu ya Yesu katika maisha yako, hutaishi kwa woga wowote. Huwezi kuwaogopa wanaotumia nguvu za giza, kwa kuwa upande wako una nguvu kuliko wa kwao. Kinachokufanya uishi maisha ya woga, uogope wachawi, uogope waganga, uogope wanaokutishia, ni kwa sababu hujui ufalme wako una nguvu kiasi gani. Kwa ukijua ufalme wako una nguvu kiasi gani, hutaishi kwa woga, bali utaishi kwa kutumia kile ulichonacho ili kuendelea kudhihirisha ushindi ambao tayari upo. Kuna viwango viwili muhimu sana ambavyo unatakiwa uweze kuvizingatia katika maisha yako, ambavyo haya ni maeneo ya mashambulizi mawili. Nitumie neno maeneo mawili, nisitumie neno viwango. Maeneo mawili ya mashambulizi. Eneo la kwanza ni eneo la kiroho, mbinguni. Tunapoongelea mbinguni, watu wanadhani kwamba tunaongelea juu, lakini tunasema juu kwa sababu kuna mbingu ya kwanza, kuna mbingu ya pili, kuna mbingu ya tatu, kuna mbingu mpaka ya saba. Lakini tunapoenda katika hizi mbingu, katika mbingu ya kwanza ambayo hapo ndipo unapoona mawingu yalipo, na hizo mbingu ya pili ambazo unaona kuna vitu vingine viko hapo, na mbingu ya tatu, ni tunapotazama katika hiyo sura hiyo tunaangalia juu, lakini kwa vile tunajua kwamba dunia inazunguka katika mhimili wake, lakini pia dunia inalizunguka jua, kuna wakati mwingine hapo unapaita juu panakuwa chini au panakuwa pembeni. Kwa hiyo tunapoongelea mbingu hapa, usije ukaanza kufikiria kwamba ninaongelea juu au chini. Hapa ninaongelea ulimwengu usioonekana ambapo viumbe visivyo na mwili vinaishi, akiwemo Mungu ambaye sio kiumbe, lakini ana viumbe vyake alivyo viumbe ambavyo havina mwili. Sasa hapo ndipo ninapoongelea hasa. Sasa ni wapi hasa? Hiyo ni siri yake, anajua yeye mwenyewe. Lakini vita ndipo ilipoanzia huko.
Vita ikaanza, vita ikawa kubwa na wakapambana, wakapambana. Kitabu cha Wakorinto wa pili kinaeleza vizuri. Wakorinto wa pili sura ya 10 fungu la 3 mpaka la 4, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za kimwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kuna vitu muhimu hapo natakiwa uvipate unayenisikiliza. Ninajua kuna wale watu wako makini ambao wanaandika. Hii itakusaidia sana kurudia tena hizi notes na ikusaidie kupambana. Sikia maneno haya. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, zingatia hiyo sentence. Utatuona tupo katika mwili, tunalima, tunafanya biashara, tunatembea, tunatoka, watu wanaoa na kuolewa. Anakuambia japo maisha unayaona katika huo uhalisia wa kimwili kabisa kabisa, lakini anakuambia inapokuja kwenye kupambana, sisi hatupambani kimwili. Ndio sababu kuna vitu vinatokea katika maisha ya kimwili, kwa vile hujui asili yake ni ya rohoni, unapambana kwa mbinu za kimwili na unajikuta kwamba huwezi kufika popote. Ni sawa na daktari ambaye anapambana kutibu dalili badala ya kutafuta chanzo. Akitibu dalili zikiondoka, zile dalili zikiondoka, vile chanzo hakijaondoka, ugonjwa utarudi tena. Kwa hiyo utakuwa ni mteja wa hospitali. Kwa hiyo kuna mambo katika maisha ambayo yakitokea lazima ujue kwamba asili yake ni ya rohoni. Na kuna mambo mengine japokuwa asili yake ni ya rohoni, lakini kuna hatua za kimwili zinatakiwa zichukuliwe. Hivi vitu vyote usipo balance, utajikuta umeenda upande wa rohoni zaidi ukasahau kazi ya mwilini, au ukaenda mwilini zaidi ukasahau kazi ya rohoni. Balance ndio inayotakiwa. Ni kama lishe. Unapoangalia mitandao ya kijamii sasa hivi, kila mtu ni mtaalamu wa lishe, kila mtu ni daktari, kila mtu anakuambia hiki kinafaa kwa hiki kinafaa. Kwa hiyo usipoangalia kubalance, sio kwamba wote ni waongo, lakini usipojua namna ya kubalance unaweza ukajikuta umepitiliza, umeenda sehemu nyingine. Ndivyo ilivyo na kiroho, ni hivyo hivyo. Sasa Mtume Paulo anasema ijapokuwa tunaenda katika mwili, lakini hatupambani kimwili. Ndio. Ngoja nikupe mfano kidogo ili uweze kuelewa kinachomaanisha hapa. Unakumbuka story ya Yakobo, kwa wale ambao wanafuatilia sana. Yakobo alienda kwa Labani mjomba wake ili kwenda kufanya kazi ya kibarua, lakini kule akapata mke akaoa. Malipo yake alikuwa ni kwamba anatakiwa alipwe kondoo. Hiyo ndio ilikuwa malipo yake, analipwa kondoo au mbuzi. Na alibadilishiwa mshahara wake mara kadhaa kwa sababu ilionekana kila anakopelekwa jamaa anapata zaidi. Kwa hiyo walipogeuza kibao wakaamua kwamba sasa hivi aweze kulipwa wale wanyama wenye mabaka mabaka, maana mara ya kwanza ilikuwa wenye mabaka walikuwa ni wa upande ule mwingine. Kwa sasa hivi ikageuzwa sasa, Labani alivyoona kwamba wenye mabaka wanakuwa, wasio na mabaka wanakuwa ni wengi, wenye mabaka wanakuwa ni wachache, akageuza kibao akamwambia Yakobo, sasa hivi awamu hii malipo yako ni wenye mabaka, yani wale ambao ni wachache. Lakini sikia Yakobo anasimulia stori yake ambayo kuna vitu anavisema sana pale katika historia ya maisha yake. Anasimulia, anasema ya kwamba alielekezwa na Mungu akachukue fimbo za mti wa mlozi, almond kama nitakuwa sijakosea. Akachukua akakatakata vile, ili ni tendo la mwilini. Kuchukua mti, mti ni physical, ni kitu cha mwilini. Akachukua akatengeneza yale mabaka vizuri, akaambiwa weka katika maji, akaweka. Biblia inasema natazama wale wanyama walipokuwa wanakuja kunywa maji walikuwa wana mimba, na pale watoto wote wakawa wanapigwa mabaka. Kwa hiyo akazaliwa wenye mabaka, akapata ng'ombe, akapata mbuzi na kondoo walio wengi zaidi. Lakini angalia hili tukio, ukilitazama unaliona katika mwili, maana alichukua fimbo akaikata na akaiweka, ni tendo la mwilini. Yakobo hatuambii alipata maelekezo kiroho hadi anapoanza kuongea na mashemeji zake wanapomuonea wivu, anawasimulia, anasema mimi sijawa mwizi, hii mali nilipewa na Mungu mwenyewe. Anasema baba yenu aliponidhulumu, na tazama wakati wa usiku katika ndoto, anasema naliwaona mabeberu waliokuwa wanawapanda hawa wa kondoo na mbuzi, walikuwa wana mabaka mabaka. Anaongelea changes of DNA. Yakobo anasema kwamba hilo tukio lilikuwa ni tukio la kiroho, lakini litakiwa matendo yake yatendeke, yaonekane. Mchungaji, bado sijakuelewa. Kuna vitu vingine Mungu atahitaji uvitende katika mwili ili kuachilia kile kibatan au ile trigger ya bunduki ili risasi itoke ya kiroho.
Nimenyamaza hapo kidogo ili angalau iweze kuingia kwenye akili yako uweze kuelewa vizuri. Kuna matendo mengi ya ibada ambayo tunayafanya. Kwako linaweza kuwa na faida, kwa mwingine lisiwe na faida, kwa sababu wewe ulifanya katika nguvu na nia ya kiroho. Ni kama vile tunapoongelea habari ya watu wanaenda makanisani, watu wanaenda misikitini, wanatoa sadaka kwa watu yatima, wanasaidia nimelifundisha hili sana nikasema kwamba tendo la utoaji haliwezi kuwa na maana kama halina asili ya rohoni. Lakini kama lengo lako la utoaji ni ibada kwa Mungu, umeenda kumsaidia yatima, sio ili upige picha upeleke kwenye mitandao ya kijamii, ni ili uweze kumwabudu Mungu kwa njia ya sadaka yako. Wewe utabarikiwa, utavuna tu kama hilo ndio lengo lako. Lakini ikiwa lengo lako ni ili uweze kupiga picha watu wakuone kwamba ni mtoaji, umepata malipo yako tayari. Kama lengo lako la kutoa sadaka ni unaenda kutoa sadaka kwa lengo la ibada, unamwabudu Mungu, unakutana na Mungu kwa njia ya matoleo. Nataka nikwambie, kama Mungu aishivyo, hutabaki kama ulivyo. Kuna kitu kitatokea tu kwenye maisha yako. Pastor, mimi sijakuelewa. Kamuulize Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika. Kwani walikuwa ni wangapi ambao wanatoa sadaka wakati wa Kornelio? Kwa nini za kwao zisifike? Lakini za huyu yeye zinafika. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa hili. Twende vizuri sasa. Shetani ni mwendesha mashtaka. Kwenye somo lililopita nilielezea vizuri sana tabia yake. Ufunuo sura ya 12 fungu la 10 anapewa jina la kisheria mwendesha mashtaka. Kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Ndio jina lake ambalo anapewa. Somo lililopita ni kuonyesha jinsi ambavyo kazi yake siku zote ni kushitaki. Hakuna siku shetani ambapo hata kuongelesha kitu kizuri. Ndio sababu hata katika huduma za maombezi ambazo wanafanya wainjilisti, wanafanya wachungaji, wanawaambia usipende sana kusikiliza kauli za mashetani, kwa sababu hakuna siku anajema. Hata kama ukimsikia pepo amepanda anaongea, jua hicho anachokiongea kina faida kwake, hata kama anakusifia wewe. Lakini hiyo sifa ukiangalia vizuri, kuna yani ni kwamba amechukua sumu akaipaka sukari. Ndio sababu Paulo aliposifiwa na mapepo bado aliyatoa. Kila siku alikuwa anamwambia huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai, anahubiri habari za wokovu. Siku ya kwanza, siku ya pili, Paulo akamgeukia yule mjakazi akamwambia pepo, umtoke na usimuingie tena. Akamtoka, kesi ikaanza. Ungesema kwa nini asingemwacha? Maana anamsifia, anajua kabisa kwamba huyu ni mshitaki, ana trick za hali ya juu sana. Ukimwendekeza tu amekuingiza kwenye 12. Hana nia nzuri na wewe hata kidogo, hata siku moja hana nia. Yeye lengo lake ni ile ya kuangusha, kwa ni mshtaki. Usije ukatarajia ya kwamba kuna siku shetani atakusema vizuri, hata siku moja. Kwa hiyo kwenye mahakama ya mbinguni kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Ukitaka ujue kwamba kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo sisi hatuwezi kuviona, hata pambano ambalo unalipitia wewe katika maisha yako, kuna uwezekano kuna mjadala wa kiroho unaendelea kati ya Mungu na adui yake kuhusu wewe ambapo hujui. Sasa kwa nini Mungu anaruhusu hayo yote? Kumbuka shetani alikuwa na mamlaka kubwa, alikuwa anaitwa Lucifer, mbeba nuru. Kwa hiyo alikuwa kati ya viumbe wa Mungu, malaika wenye nguvu kuliko wengine wote. Naposema hivi ni kwa sababu malaika wana magrupu yao na uwezo wao tofauti kulingana na majukumu. Kwa hiyo Lucifer alikuwa kwenye kundi la malaika wenye nguvu. Kwa hiyo katika ile nguvu yake na uwezo wake akamwasi Mungu. Na anamwasi Mungu akihitaji kuanzisha utawala wake na yeye awe mfalme. Anasema Mungu anaabudiwa kwa sababu yeye ni mbabe, kwa sababu ana nguvu sana. Kwani kana kwamba anasema utuachie na sisi uone binadamu na viumbe wote watakugeuka we Mungu. Mungu anasema fanyeni mpendavyo, wa kwangu watakuja, maana sijawahi kuonea. Kwa hiyo hii ni fair game, kwamba tumeruhusu mchezo uchezwe. Hata kwenye ngumi watu kuna namna wanaangaliwa kwamba umempiga mwenzako, hiyo sio fair. Mungu akaruhusu ya kwamba shetani afanye ya kwake ili mwisho ahukumiwe kwa haki ya kwamba tulikupa kila kitu, tukakwambia exercise uwezo wako wote wa kupambana na wa kutawala. Ukifeli, watu watakao kuja kwangu, utawala wangu ndio utakaoonekana. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema mwisho kabisa, sasa utawala ni wa Mungu na Kristo wake, ndio mwisho kabisa. Yule mshitaki anatakiwa ajulikane kwamba hawezi kuwa mtawala. Sasa kama katika utawala wake tu ambaye ni mfalme ameanza kula kafara za watoto, je, tukimpa tawale dunia nzima itakuwaje? Kama katika utawala wake tu yeye anapenda kutoa kafara za binadamu kwenye ajali, hapo tu ametawala kaeneo kamoja, kakijiji kamoja tu kadogo.
Je, ukimpa tawale dunia nzima itakuwaje? Bado Mungu anabaki kuwa mwenye haki. Kwa hiyo kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wa kiroho na kesi nyingi zinaendelea, kwa hiyo hatujui kinachoendelea. Ukitaka ujue vizuri ni kitabu cha Ayubu. Wakati Ayubu anapatwa na mambo yote, Ayubu hakujua ya kwamba kuna vikao vimekaa. Alikuwa hana habari kabisa. Kwa sababu mshtaki kazi yake ni kushtaki. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza fungu la 8 na la 9, Biblia inasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Mungu bure? Mpaka hapo hebu angalia, kuna sentensi mbili muhimu zisikie. Mungu anamuuliza Shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Alafu Shetani anajibu anasema, kwani anakuheshimu bure? Si unaona kuna kesi hapo. Yaani kuna kesi inayoendelea kwamba huyu jamaa anachosababisha kuabudu ni kwa sababu umempa mali na utajiri. Ayubu ninavyomjua, ukamnyang'anya mali, umemmaliza hata kuabudu wewe. Ndiyo maana nawapigia kelele watoto wa Mungu wote mnaonisikiliza na kunitazama, usikubali kumsaliti Mungu kwa sababu ya ugonjwa. Usikubali kumsaliti Mungu kwa sababu eti amechelewa kumponya mtoto wako. Usikubali kumsaliti Mungu eti kwa sababu ameruhusu biashara yako umeingia hasara. Muonyeshe shetani ya kwamba Mungu ni wa kuabudiwa, hata kama una mali au huna, bado Mungu anabaki kuabudiwa na kupewa heshima yake. Maana hujui kuna mjadala gani umeendelea hapo. Mashtaka yanakuja kwa njia halisi za kisaikolojia ambazo kwenye kipindi kilichopita nilielezea, lakini nikumbushie kidogo. Namba moja ni hisia nzito za hatia inayoendelea hata baada ya kuomba msamaha. Unaomba msamaha wa dhambi zako, lakini bado unajisikia hatia. Ukisikia hatia ya dhambi ambayo tayari ulishaiungama, ujue hiyo ni kazi ya mshtaki, usiendekeze, mkemee. Namba mbili, aibu ya kujificha inayomzuia mtu kutafuta msaada. Adui anakupatia aibu kiasi kwamba unaanza kujificha, hutaki kupata msaada. Anakwambia watu wakijua una shida hii watakutafsiri hivi, watu wakijua hili watakuona hivi. Maana anajua kile kitendo cha wewe kutoka na kutafuta msaada utapata msaada haraka. Wakati fulani nilikuwa naongelea, nikiwa naongelea na pale kanisa la Ukonga, nilikuwa naongea na wainjilisti na watu wengine, nikaongelea tatizo kubwa la suicide, kujiua. Afrika vitendo vya kujiua vimeongezeka kwa ukubwa zaidi, tunazidi hata mabara mengine. Hatukuwa hivyo hapo zamani. Na kuna sababu ambazo ziko hapo. Lakini sikia hii, wanawake wanaongoza kwa majaribio ya kutaka kujiua, lakini wanaume wanaongoza kwa kutekeleza. Hiyo ni tafiti kabisa. Sasa wakati nimaliza ile presentation, dokta ambaye alifundisha kwenye kipindi cha Magomeni pale Net Event, wale ambao wanakumbuka, akanifuata akaniambia, Pastor, nilikuwepo wakati unafundisha, nataka nikuongezee kitu. Nikapenda sana point yake aliyoniambia, ambayo napenda pia niweze kushare na ninyi. Mtu anapoanza kuwa na wazo la kujiua kwa mara ya kwanza, wana tabia ya kutafuta msaada. Na anapotafuta msaada, anapokuja kwa mtu ili kumsimulia, usianze kumshangaa na kung'aka, kwa sababu ile ni njia ya kutafuta msaada ili uweze kumsikiliza, umtoe katika yale matendo. Lakini wanasema hivi, anapotafuta msaada ikishindikana, akifika ile hatua ya mwisho, asilimia kubwa wanatafuta kujinyonga au kunywa sumu katika mazingira ambayo wataonekana. Lengo lake ni kwamba ikiwezekana mtu amuone wakati anajifunga kamba aweze kumsaidia. Hasa unakuta watu wanamuokoa, wanaendelea tena kumzomea na kumnyanyapaa. Huyu mtu ana shida ya akili, anatakiwa asaidiwe. Sasa anapojaribu hii kupata msaada tena kwa njia kama amejinyonga mbele ya watu ili wamsaidia, wamekunywa sumu ili wamuokoe, anapoona hapati msaada, ndipo anatafuta kutekeleza hiki kitendo akiwa sehemu ya siri ili asijulikane kabisa. Hapo tumepoteza ndugu. Sasa shetani anatumia hayo mashtaka ili kuwapeleka watu kujiua, maana shetani hawezi kumuua mtu, ila anawapeleka ili watu waweze kujidhuru wenyewe. Mashtaka mengine ambayo anatumia adui ni kujiona hufai kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya makosa ya zamani. Kama wanaofanya kazi ya Mungu ni watu ambao hawajawahi kufanya makosa. Paulo alikuwa muuaji, Petro alikuwa mbabe, lakini bado Mungu alimuita. Sijawahi kuona nabii yeyote katika Biblia ambaye kuitwa kwake alikuwa ni mtu mkamilifu. Kila watu walikuwa na makasoro yao, lakini Mungu ni baba yako. Unastahili kumtumikia baba yako kwa sababu ndiye amekuzaa wewe. Ndio maana mtu ambaye ana akili timamu, kuna watu hawaendi kanisani, lakini utawakuta bado wanatumia fedha zao kwa ajili ya kueneza kazi ya Mungu, lakini hajui kanisa lilipo. Ni kwa sababu huyu mtu ukimuuliza anakuambia mimi najua Mungu yupo, siwezi kucheza na hiki kitu.
Kitu kingine ambacho adui anakitumia sana kinaitwa msongo wa mawazo au anxiety, unaoshambulia usiku wa manane, saa 9, saa 8, unajikuta unaamka kichwa kimejaa. Ukiona hiyo hali, jua adui anaitumia ili kuweza kushtaki. Usikubali jambo hili. Wewe tumia kauli hii, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Nasema hivi ndugu yangu unayenisikiliza, kuna nguvu kubwa sana kuomba kwa kutumia ahadi za Mungu. Maombi ya kutumia ahadi za Mungu yana nguvu sio ya kawaida. Kuna watu wameyajaribu, wamesema shuhuda nyingi. Hata hivi ninavyofuatilia, ikiwa una ushuhuda wa hiki ambacho nakisema, comment hapo chini kwenye YouTube. Maombi ya ushuhuda ya kusimamia kwenye ahadi za Mungu yana nguvu isiyo ya kawaida. Sasa kwa haraka sana tuangalie maana ya kushinda. Nao wakamshinda. Neno wakamshinda katika Ufunuo sura ya 12 fungu la 11 ni neno la Kigiriki linaitwa nikao, kushinda kikamilifu. Sio kushinda kidogo, ni total victory. Ni kushinda kikamilifu. Anakuambia wakashinda kabisa. Yaani ukijua kushinda kwa njia ya damu na kwa njia ya ushuhuda, unammaliza adui kabisa kabisa. Yaani unammaliza, unammaliza, unammaliza kabisa. Hii haimaanishi tu kuepuka kipigo au kukimbia mashambulizi. Inamaanisha kupata ushindi kamili, kumpora adui nguvu zake zote, kusimama imara baada ya mapambano makali, kama jeshi lisiloteka ngome, lililoteka ngome ya adui na kupanda bendera yake juu yake. Huu ndio ushindi tunaoongelea. Yaani mnapiga, mnashinda, mnateka nyara ngome, alafu pale palipo na hizo ngome mnatwika bendera ya Kristo Yesu. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Palipokuwa panaabudiwa shetani, mnasimika ibada ya Mungu aliye hai. Kitabu kile cha Yohana sura ya Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 4 anasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmeshinda. Angalia vizuri, nanyi mmeshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Kumbe tumeshinda tayari. Wakati mwingine ukiona adui anakutisha kabisa kabisa, simama mwambie adui mbele ya macho, aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko wewe, yaani Yesu Kristo. Na kuna saa adui atakukoromea, atakwambia hamna chochote, hata hicho unachosema hakuna kitu. Hayo ni maneno ya mfamaji, haishi kutapatapa. Lakini wewe tayari ni mshindi. Kumbuka, usije ukasahau haya. Asili ya ushindi wetu au msingi wa ushindi wetu ni damu ya mwana kondoo. Huo ndio msingi wa ushindi. Sio ujanja wetu, sio dhehebu lako, sio dini yako. Ni Kristo Yesu ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya binadamu wote, akawapa ushindi dhidi ya nguvu za giza, akawaweka huru kabisa. Kazi tano za kisheria za damu ya Kristo. Somo lililopita nilizigusia, leo nazikumbushia ili tuconnect na ushuhuda. Kazi tano muhimu ambazo yeyote aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hizi kazi ni matokeo. Kazi ya kwanza, upatanisho, atonement. Inawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Waebrania 9:14. Ni kwa njia ya hii damu. Hii damu ambayo ina nguvu ni kwamba hapo zamani kwa matendo yetu maovu tulitengwa na Mungu. Tulionekana sisi hatuwezi kuwa karibu na Mungu kwa sababu tumemkosea kwa matendo yetu. Na ili tuweze kupatanishwa ilibidi damu imwagike, na damu ambayo ilikuwa imwagike ni ya kwetu, na kama ya kwetu ingemwagika tusingeweza kurudi tena, isingelipa deni. Kwa ilibidi Kristo aje afe kwa ajili yetu ili tupatanishwe na Mungu. Alipokufa Yesu, sisi tukaondolewa lile gap ambalo lilikuwepo, lile shimo likazibwa. Kwa hiyo wewe na Mungu sasa hivi mna uhusiano wa karibu, ndio maana anakuita wewe mtoto wake. Anapowafundisha wanafunzi kusali anasema semeni Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo kuanzia hapo yeye anakuwa ni baba yako. Hata unanitazama yeye ni baba yako. Namba 2, damu ya Kristo inatupatia ukombozi, redemption. Kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Hiyo ni Petro wa kwanza 1:18 na 19. Kwa hiyo damu inatupatia ukombozi, inatupatia ukombozi. Namba 3, kufutwa kwa hati ya madeni. Kwa kama kuna mashtaka yote katika ulimwengu wa kiroho ambao ulikuwa unadaiwa, yamefutwa, yamelipwa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Namba 4 ni utakaso, unahesabiwa haki, unasimama mbele za Mungu kana kwamba hukuwahi kutenda dhambi.
Hiyo ndio kazi ya damu ya Yesu Kristo. Shida ni kwamba unajihukumu wewe, lakini kupitia damu ya Kristo ukisimama katika ulimwengu wa kiroho, ukitazamwa ni kana kwamba hujawahi kukosea hata kidogo. Shida ni kwamba wewe unakumbuka. Sikia nikwambie, dhambi zote ulizotubu hazikumbukwi tena, kama vile mashariki na magharibi visivyokutana. Anasema na dhambi zenu sitazikumbuka kamwe. Hiyo ndio Mungu anavyotuambia. Namba 5, damu ya Kristo inatupatia kuingia mbele za Mungu, access. Tulikuwa hatuwezi kuingia direct, lakini sasa hivi tunaingia mbele za Mungu. Ndiyo maana pia napenda kulikazia hili kwa watu wanaosikiliza ya kwamba kama Mungu atanitumia mimi kukuombea wewe ukapata uponyaji, sio kwa sababu wewe huna access kwa Mungu, ila kuingia kwako mbele za Mungu ndiko kulitoa amri karama yangu itumike kwa ajili ya wewe kuweza kupona. Irudie tena hiyo kuisikiliza vizuri, utaelewa ninamaanisha nini. Wewe una access ya kuingia moja kwa moja mbele za Mungu. Mungu ndiye anayenitumia mimi kukusaidia wewe. Sio kwamba mimi nina access kwa Mungu kuliko wewe, ila wewe na mimi tuna access moja, ila tumeumbwa kutumika katika kazi tofauti. Ukishaelewa hilo, hakuna mkubwa kwa mwenzake. Ushindi wa msalaba ni tamko la kijeshi. Wakolosai 2:13-15, vita ya msalaba na matokeo yake. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Kwa katika ule msalaba pale wa Kristo, wakati Yesu anakufa, kulikuwa na ushindi, tamko la kijeshi ambalo limetamkwa. Aliposema imekwisha, ina maana kwamba imelipwa yote. Nenda ukafuatilie katika somo ambalo tumelifundisha kwenye YouTube huko nyuma huko kuhusu neno imekwisha. Alimaanisha ile ni vita, ni tamko la kijeshi, ni tamko pia la kibiashara, ambapo mtu anapolipa deni ambalo alikuwa amedaiwa akishtakiwa mahakamani, wanasema fulani namdai pesa zangu. Mahakama inaendesha yale mashtaka vizuri, ikiendesha jamaa anaambiwa mlipe mwenzako deni, la sivyo usipomlipa sisi tunakufunga moja kwa moja. Hayo ndiyo ambayo mtu anaweza akaambiwa. Sasa unakuta wakati anapolipa lile deni, sasa akilipa deni akimaliza, unamsikia hakimu anatamka, anasema imekwisha. Yaani imelipwa yote. Hicho ndicho Yesu alichotufanyia msalabani, akitamka kwa sauti kubwa, akitangaza katika ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho, madeni yote binadamu aliyokuwa anadaiwa katika ulimwengu wa kiroho ili familia yake iteseke, yamelipwa. Ili ateseke kiuchumi, yamelipwa. Ili dhambi imtawale, yamelipwa. Unayenisikiliza, unaposimama mbele za Mungu kwa ajili ya maisha yako, ambayo unaona kuna vitu kwenye ukoo wenu vinafanana vya kuanguka kila wakati, vitu vya kupambana na uchumi wenu, vitu vya magonjwa vipo kwenye familia yenu, unaposimama kupambana navyo, usisimame kwa nguvu zako, simama kwa nguvu za Yesu Kristo, maana deni limelipwa. Ikiwa kuna kitu kinadai hiyo hali iendelee ili kiridhike, damu ya Yesu inalipa, lakini unatakiwa ujue kusimama katika ushindi ili uweze kuuona ushindi. Acha kulalamika juu ya hali yenu, acha kuimiliki hali yenu ya kwamba hii ni ya kwenu, acha kutamka maneno ya kupatia nguvu utawala wa giza, tamka maneno ya ushindi ya kwamba kupitia Kristo Yesu kila kitu kimepatikana. Alitusamehe makosa yetu yote, alifuta hati ya mashtaka, akaiondoa, akaigongomelea msalabani, akafedhehesha wazi falme na mamlaka, akitupigania kwa ushindi. Msalaba ulikuwa vita, ufunuo ulikuwa ushindi mkubwa uliotangazwa. Mchungaji, hapa sijakuelewa. Ukisikia alifedhehesha, ni sawa uone majeshi yameenda kupiga eneo ambalo lilikuwa ni mara kijeshi, wakawapiga wale majamaa yao yanayojua kupigana, mashujaa, wakawapiga wakawamaliza, wakawavua nguo, alafu wakawaburuza mtaani. Hiyo ndio kufedhehesha. Hicho ndicho Yesu alichofanya. Mapepo yote kwa mamlaka yake yalipigwa, yakavuliwa nguo, yakaburuzwa. Huyu ndiye Yesu ambaye tunaongea habari zake. Mungu akusaidie sana ili uweze kuelewa vizuri jambo hili na kulifanyia kazi. Sasa sikia sasa. Nataka tukimbie katika swala la ushuhuda sasa. Kuna vitu nataka uweze kuvielewa, maana katika Ufunuo sura ya 12 anasema nao wakamshinda kwa damu na kwa neno la ushuhuda. Sasa hivi vitu viwili nataka uvielewe tunaposonga mbele hapa.
Damu inatupatia haki, uhalali, lakini ushuhuda unafanya ule uhalali na ushindi kuwa halisi. Okay. Damu inatupatia haki ya kuingia supermarket. Ushuhuda ni kuchukua bidhaa na kutoka nje, maana zimelipiwa. Naona unaanza kuelewa sasa. Unaanza kuelewa sasa. Kwa hiyo kuwa na damu ya Yesu umepata haki. Ukipata haki, ina maana kwamba wewe unapoingia kwenye ile supermarket, umeruhusiwa kuingia supermarket, chukua kila kitu. Unaweza ukaingia na usichukue kitu. Huo ndio ujinga. Na hiki ndicho ambacho tunakwenda sasa, ili uingie na uchukue. Ikiwa damu inatoa haki ya kisheria mbinguni, ushuhuda ndio unaofanya ushindi huo uwe halisi katika maisha ya muumini hapa duniani. Na hapa ndipo Wakristo walio wengi wanafeli. Wana ujuzi wa neno, wana ufahamu, lakini hawaingizi katika vitendo, yani ushuhuda. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 utasoma kwa muda wako. Ukisoma inaongelea juu ya pumziko pale. Lakini mwandishi anasema hivi. Anasema neno lile lilinenwa kwao kama vile kwetu sisi. Anasema lakini halikuwafaa wao kwa kuwa halikuchanganywa na imani. Yaani unapoamini kitu unatakiwa ukitendee kazi. Umeona kama hapa mimi nilivyokaa, nimekaa kwa sababu nina uhakika kuna kiti. Kwa hiyo kama sina uhakika na hiki kiti, siwezi kukaa comfortable. Kwa hiyo kitendo cha kukaa comfortable ni matokeo ya utambuzi wa kiti nilichokalia. Kwa unapotambua nguvu ya damu kwamba imekupatia haki ya kuingia popote kwa damu ya mwana kondoo, namaanisha mbele za Mungu, ndio maana yangu hiyo. Unapoelewa hili sasa, ni kazi yako kutumia ushuhuda ili kuvitoa vitu visivyoonekana vianze kuonekana, viwe katika uhalisia wake. Sasa damu inatupa haki ya kushinda. Ushuhuda unatuwezesha kukata rufaa, kuachilia nguvu hiyo na kumnyamazisha adui. Yaani kuna kitu kinakuja, adui anaking'ang'ania, ushuhuda unakwambia mwambie hapana. Akiendelea kubisha, kata rufaa. Akikata rufaa, adhabu yake ni kubwa zaidi. Maana kule kwenye rufaa unakata rufaa kwa kuwa unajua ushindi wako una exist. Yaani ushindi wako upo. Ndio maana mtu anakata rufaa, anakwambia nimekataa hiki. Hiyo ndio maana ya rufaa hiyo. Na mimi nakwambia kata rufaa ya huo urahibu unaokusumbua. Kata rufaa, usiukubali. Zaburi 107 fungu la 2 anasema, na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Na waseme. Nani aliyowakomboa na mkono wa mtesi? Umekombolewa na mkono wa mtesi, lakini unachokitamka hakipelekani na imani yako. Daudi alielewa siri hii. Waliookolewa wana wajibu wa kusema. Ukimya ni utii kwa adui. Narudia tena, ukimya ni utii kwa adui. Kuna watu wameponywa magonjwa yao, wanaogopa kushuhudia. Unamtii adui. Kuna watu ambao mlikuwa katika hali ngumu ya kiuchumi, Mungu amewainua, mnaogopa kusema. Unaogopa kusema. Sema. Kuna kitabu tunakianzisha hivi karibuni cha shuhuda, ambapo tutakuwa na email maalum ambao tunakutumia ile email, unatuma ushuhuda wako, unaeleza jinsi ulivyokuwa, nini kilifanyika, Mungu akakutoa na sasa hivi mambo yakoje. Tunachapa ili watu waweze kusoma zile shuhuda. Wanaposoma zile shuhuda zinawapatia watu nguvu. Sasa sikia. Neno shuhuda au ushuhuda, au ukisikia wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, ni neno la Kiyunani lilotumika martiria. Hili neno ndio hilo ambalo nalikuta watu wanalitumia kwenye Kiingereza neno mata.
Katika Kiarabu wanawaita mashahidi, watu wanaokufa vitani wakimshuhudia Mungu wanaitwa shahidi. Amekufa kifo cha kishahidi, ambapo kwa mujibu wa imani ya Kiislamu kama kuna kifo ambacho kinaonekana ni cha thamani kubwa ni cha shahidi. Kwa nini kinaonekana ni cha thamani kubwa? Ni kwa sababu huyu mtu alisimama, hakukubali kuendelea kuishi kama maisha yake yataondoa heshima ya Mungu. Unaona jinsi ilivyo nzito hii? Ndio maana mtu anaitwa shahidi. Sasa habari ya mashahidi ilikuwepo katika Biblia miaka mingi iliyopita. Mtu ambaye hakufa kifo cha shahidi ni Yohana peke yake, lakini wengine wote, Yakobo alikufa kifo cha shahidi, Petro alikufa kifo cha shahidi, Mathayo alikufa kifo cha shahidi. Nenda kawaangalie, wote walikufa kifo cha shahidi. Usije ukachukulia rahisi. Ngoja nikupe mfano. Sina maana kwamba namaanisha hiki kinachokisema kithiolojia kiko sahihi, lakini lengo langu ni kufundisha kwa sababu ni imani ya watu wengine. Ayatola alivyokufa kule Iran wakati ule amepigwa akafa, alikuwa ni mzee wa miaka 80 na kitu. Wakati maadui zake wanapodhani ya kwamba wamefanya kitu cha maana sana kumuua yule mzee wa miaka 80 na inaonekana baadaye yule mzee katika umri wake aliwahi kusema, mimi siingilii imani yake ya Kiislamu, ni imani yake na mimi na ya kwangu, lakini nina kitu cha kujifunza kwa huyu mzee Ayatola. Anasema kabla ya uhai, wakati wa uhai wake alisema hivi, mimi nimezeeka, naweza nikafa muda wowote. Anasema lakini kama kuna kitu ambacho sipendi ni kufia kitandani kama mgonjwa. Akaulizwa, wewe unatamani nini? Anasema kama ningekuwa na uwezo wa kwenda kupigana, ni bora nikafa nikiwa napigania dini. Kwa hiyo ndio maana hata wakati wanampa maonyo kwamba ondoka hili eneo kwa sababu utapigwa, yeye kauli yake ilikuwa aliwauliza, je, huko mnakonipeleka Wairani wote wanaweza wakaenda? Alipoambiwa hapana, sema nitabaki hapa hapa. Akabaki akauawa. Kwa maadui wanadhani kwamba labda wamemuweza, lakini kumbe jamaa alitamani kufa kifo kama hicho. Ogopa kupigana na mtu ambaye hana mpango wa kurudi nyumbani. Wewe unapigana ili urudi nyumbani, wenzako wanapigana ili wabaki huko waende. Anaamini anaenda mbinguni. Hiyo ndio imani yake. Kwa ukisikia kitabu cha Ufunuo kinawataja kwamba wanaitwa ni ushuhuda, neno lilotumika hapo ndio hili martiria, ambao limekuwa na neno mata. Martiria ni ushuhuda wa kisheria mahakamani. Ilikuwa linatumikaje hili neno? Katika ulimwengu wa kale neno hili lilikuwa la kisheria, ushindi rasmi mbele ya mahakama. Shahidi alikuwa anaitwa martis, alikuwa ni mtu aliyetoa ushahidi wake hadharani mbele ya mahakama. Mara nyingi hutoa ushahidi huku narudia tena, mara nyingi kutoa ushahidi huku kulisababisha kifo chake. Ndiyo maana neno hili lilikuja kumaanisha shahidi wa damu, mata, katika lugha za kisasa. Kwa hiyo ina maana ya kwamba akitoa ushahidi wake ikionekana ni mwongo anaweza akauawa. Lakini haogopi kutoa ushahidi hata kama atamuelewa baadaye. Kuna wengine ambao walikatwa vichwa baada ya kutoa ushahidi wao, lakini baada ya miaka 10 baadaye ilijulikana wako sahihi, lakini amechinjwa. Ndio maana nasema hawakupenda maisha yao hadi kufa. Ina maana ya kwamba hata kama anaowaambia hawakuamini walichokisema, wao walisimamia kwamba huu ndio ukweli, hata kama iliwagharimu kufa. Hawakubadilisha statement zao. Ndio maana shetani anaogopa sana ushahidi, maana ushahidi unamdhoofisha. Ushahidi unamfunua adui udhaifu wake, na yeye hataki. Hivyo ndivyo ilivyo. Neno la pili muhimu sana, neno logos, ambayo ni tunatumia neno logos, neno la ukweli wa milele, tofauti na rema. Kuna maneno mawili ya Kigiriki, kuna neno logos na kuna neno rema. Rema ni maneno ya mazungumzo ya kila siku, lakini logos ni neno la Mungu lenye uzito wa milele. Lile neno lililokuwa mwanzo katika Yohana 1:3 linamaanisha Yesu mwenyewe. Ushuhuda wetu unapounganishwa na logos, neno lenye nguvu linalozaa, unakuwa na nguvu ya kiumbaji. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Nenda Mwanzo 1:1, anapoelezea pale Mungu akasema ikawa na ikawa. Hiyo ndiyo neno, ndiyo logos inayoongelewa. Kwa ili mambo yaweze kutokea, lazima tuweze kuchanganya ushuhuda wetu na neno. Na hii nimeikazia tena sana sana ya kwamba hakikisha unakula neno la Mungu. Biblia inakaa kwako. Unakumbuka mwanzoni nimesema kwamba kuna nguvu kubwa ya kusimama katika ahadi za Mungu. Maombi ambayo yanasema katika ahadi za Mungu ni kwa sababu gani yanakuwa na nguvu? Ni logos. Unasimama katika alichokitamka Mungu. Ulisema, ulisema, ulisema. Simama na zile ahadi. Hii ndio ilinisukuma kuandika kitabu cha ahadi za Mungu. Kwa sababu unatakiwa usimame katika ahadi. Simama katika ahadi. Kwa nini shetani anaogopa sana ushuhuda? Uhusiano kati ya imani na kukiri. Sikiliza, huwezi kutenganisha ya mawili. Kitabu cha Warumi sura ya 10 fungu la 8 anasema, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Hey, sikia, kuna kitu cha msingi hapo. Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo. Hii haya maeneo mawili haya, kinywa na moyo. Sasa liko hapo, kwa nini uhangaike sana? Liko hapo. Unapotamka, tamka kulingana na neno la Mungu. Amini, amini kwa sababu Mungu amesema. Biblia inasema wala asione shaka nafsini mwake. Nafsi inamaanisha hiyo hiyo, moyo. Usiruhusu mashaka. Kwa nini? Sio kwa sababu nimeona, ila kwa sababu namwamini aliyesema. Hiyo ndio sababu kubwa. Namwamini aliyesema. Sikia vizuri hapa. Warumi 10:10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Umeona jinsi vinavyopelekana hivi vitu? Moyo alafu mdomo. Niliwaambieni kwamba watu walio wengi sana moyoni ana kingine, mdomoni anatamka kingine. Hizo waya za kiroho lazima zipige shoti. Uwezi ukazalisha umeme kwa hiyo style. Lazima ujue hizi kanuni uweze kufuatilia vizuri. Wakorinto wa pili 4:13. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa. Sikia neno kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Unachokitamka, imani yako imejengwa katika msingi wa kitu gani? Hapo ndipo pa kujiuliza, umejengwa katika hisia au umejengwa katika neno? Na hii connection uangalie vizuri. Unaamini, unanena unachokiamini, kwa sababu hilo neno ulilolisema limenenwa na Mungu asiyekosea. Waebrania 11 fungu la 3. Pale tunajifunza kanuni ya uumbaji. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Nguvu ile ile ya uumbaji inapatikana leo kupitia ushuhuda wetu. Hata watu wasiomjua Mungu wanajua hii kanuni. Bruce Lee aliwahi kusema, usitamke neno baya katika maisha yako hata kwa utani. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna saa unapotamka kwa utani, moyo wako utaliamini, na moyo wako ukiliamini linakuja kutokea. Ushuhuda ni rufaa ya kisheria. Ndio. Umeomba, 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 unaona bado inakuwa vile vile. Ushuhuda ni rufaa ya kisheria. Sikiliza rafiki yangu, tunapokaribia na mwisho. Unaposema kwa ujasiri, unatangaza logos, neno linalobadilika kuwa halisi. Unaposema mimi nimesamehewa, familia yangu imelindwa na nimepona, hutoi tu maoni yako, unatangaza logos dhidi ya hukumu ya magonjwa, mafarakano na dhambi. Kwenye kile kitabu ambacho napenda sana kukitaja kwenu cha Ellen White kinaitwa Njia Salama Ujipatie Amani Moyoni, anapoongelea juu ya mgonjwa aliyeponywa anasema usingoje mpaka uone umeponywa, bali sema. Anasema si kwa vile umeona, ile ni kwa vile Mungu ameahidi hivyo.
Umeona hapo tunasimama kwa kile alichokitamka Mungu. Sikia vizuri hapa. Hii rufaa ya kisheria katika mahakama ya mbinguni. Kitabu cha Wakorintho wa pili 10:5 anasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunapambana na mawazo. Kuna ngome zimejengwa akilini, ngome za mashaka, ngome za hatia baada ya kutubu dhambi, zote lazima tuziangushe. Kuna ngome zinakupeleka kwenye urahibu, urahibu wa aina zote ambao unafahamu wewe, iwe ni bangi, iwe ni pombe, iwe ni heroini, iwe ni nini, iwe ni kamari, ni mawazo, lazima hizo ngome ziangushwe uweze kumtii Kristo. Hicho ndicho kinachosemwa. Lakini utashindaje? Acha kusema ya kwamba mimi nimeshindwa hiki. Tangaza ushuhuda dhidi ya hiyo. Kitabu cha Mithali 18 fungu la 21 anasema, mauti na uzima vipo katika nguvu ya ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Oh, umesikia vizuri? Kwa hiyo kumbe ulimi wako huo una uzima alafu una mauti. Wewe ni kazi yako kuamua unazalisha nini. Kama una lengo la kuzalisha uzima, jitamkie mema. Acha kukiri matatizo. Lakini mchungaji, hayo ndio nayoyaona. Tunakata rufaa sasa. Umeyaona, tunakata rufaa ya kesi. Tunayakataa kwa kukata rufaa. Na tunakataje? Tunakataa kwa kukiri kile ambacho maandiko yamesema juu yangu mimi. Lakini pia ninakataa kwa kumtamkia shetani na kumwambia kile ambacho Mungu aliwahi kunitendea huko nyuma. Ndio. Mnakumbuka wale ambao mmeangalia somo ambao naamini kwamba wengine mmeliona tulirusha. Daudi anapoenda kupambana na Goliath, anakutana na Sauli. Sauli anamtisha. Sauli anamwambia wewe ni kijana mdogo. Sauli anamwambia Goliath ana nguvu kuliko wewe. Sauli anamwambia Goliath ana uzoefu wa vita kuliko wewe. Hiki ndicho ambacho kinakuta waumini wengi wanapopambana na Goliath wao katika maisha yao. Lakini sikia maneno ya Daudi. Daudi anamwambia mfalme Sauli, mimi ninachunga kondoo, kwa hiyo yote madai unayosema kuhusu mimi ni ya kweli. Ana uzoefu kuliko mimi, ana nguvu kuliko mimi, ni kweli mimi ni mdogo kuliko yeye, ni kijana tu, nakubali yote hayo, lakini kuna kitu mfalme ukijui. Katika kuchunga kondoo kwangu nimewahi kukutana na simba aliyekuja kurarua. Anasema mimi nimewahi kumuua simba, na anamwambia mtumishi wako ameua na dubu pia. Hii ni shuhuda. Wewe ambao unasumbuka sasa hivi, hakuna kitu ambacho unaweza kumtamkia shetani hata kimoja tu, ukamwambia usinihangaishe, usinisumbue kwa vidonda vya tumbo. Mungu aliwahi kuniponya malaria. Mungu aliwahi kumponya mtoto wangu ABCD. Huna kitu ambacho unaweza kukisema. Kuna muunganiko mkubwa kati ya ushuhuda wa kiroho na saikolojia ya binadamu. Sikia mambo yafuatayo. Aibu na siri ndivyo vinavyolisha nguvu za giza, ndio chakula chao. Shetani anatumia aibu na hatia kufunga vinywa vya waumini hata ndani ya kanisa. Sayansi ya kisasa ya saikolojia imegundua ukweli ambao Biblia ilifundisha miaka 2000 iliyopita. Aibu iliyofichwa, hidden shame, inazalisha yafuatayo: kutengwa kwa jamii, tunaita kutengwa kwa jamii au kujitenga na jamii, social isolation. Inazidisha msongo wa mawazo, maana hutaki kujichanganya na wenzako. Namba 2, mifumo ya tabia inayodhuru, self destruction. Ukianza kujitengatenga, unaanza kufanya vitu ambavyo vinakudhuru wewe mwenyewe. Unaanza kuvuta sigara, unaanza kuvuta bange, unaanza kunywa pombe, ukidhani kwamba unajisaidia wewe mwenyewe, kumbe unajidhuru wewe mwenyewe. Namba 3, ugumu wa kuunda mahusiano ya kweli ya imani, yani ya kuamini watu. Unaanza kutilia mashaka kila mtu, huwezi kutrust watu tena. Hali ya ulinzi wa kudumu, yani unakuwa katika kujilinda, kujihami kila saa, kuishi katika tahadhari inayochochea akili. Kwa hiyo unajikuta umechoka, maana kila mtu unamuona mbaya, unaishi kwenye tahadhari kubwa sana. Suluhisho: muumini anapokiri na ushuhuda jinsi neema ya Kristo ilivyomtoa, iwe ni uraibu, iwe ni chuki, iwe ni msongo mkali wa mawazo, anavunja nguvu ya siri iliyomtesa kisaikolojia. Kabla sijafika mwisho wa somo la leo, nataka nikwambie pointi muhimu sana ya mwisho mwisho: uponyaji wa kweli kupitia kukiri au shuhuda. Uponyaji wa kweli wa kihisia huanza pale tunapoleta gizani Tunapoleta gizani, samani kidogo. Uponyaji wa kweli wa kihisia unaanza pale tunapoleta kitu ambacho kilikuwa gizani tukilete kwenye nuru. Ndio uponyaji wa kweli unapoanzia hapo. Hilo litambue vizuri kabisa. Kitabu cha Yakobo 5:16 anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Yule mtu uliyemkosea ambaye kila siku unajificha unamkwepa, mface, mwambie ukweli. Mwambie nimekosea, nisamehe. Ongea kutoka moyoni. Umetoa gizani hicho kitu, umekileta kwenye nuru. Namba 2, Mithali 28:13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kanuni ni ile ile. Peleka mbele za Mungu, mwambie Mungu ukweli wa kile ulichokikosa. Sio kama Mungu hajui, ila unapofanya vile umekichukua mwenyewe kutoka gizani umekileta nuruni. Zaburi 32 fungu la 3 na la 5. Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa, kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Nilikujulisha dhambi yangu, wala sikukuficha upotovu wangu. Hii ni kanuni hivyo. Kuna vitu vingi vinakutesa, ukipata mtu wa kumwambia tu ndio umefungukiwa. Lakini zaidi sana mwambie Yesu. Nguvu ya ushuhuda kisaikolojia. Nguvu ya ushuhuda ni nguvu ya kuumba upya mazingira yetu ya ndani. Mithali 18:21 kama tulivyosoma, mauti na uzima vipo katika nguvu ya ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Maandiko ya matatu ya mwisho mwisho ya kusaidia. Zaburi 40:10, siku waficha makutano makubwa fadhili zako na kweli yako. Waambie watu kile ambacho Mungu amekutendea. Mathayo 5:9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa kuwaambia watu kile ambacho Mungu amekutendea, unawapatanisha watu na Mungu, kwa kuwa wanaanza kumwona Mungu ni rafiki, si adui. Ufunuo 11:3, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii. Hili ni Agano Jipya na Agano la Kale. Mashahidi wawili watatoa unabii. Hivi ni vitabu ambavyo usiache. Usije ukasema mimi natumia kimoja kingine naacha. Hao mashahidi wawili watakupa ushuhuda wa kusimamia. Rafiki yangu unanisikiliza, tunapokwenda kumaliza sasa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Unakiri nini katika mdomo wako? Kumbuka, kiri ushindi kama unavyotajwa katika Biblia. Tamka kile ambacho Mungu alikutendea. Jitamkie mema yanayokuja kana kwamba yapo. Hiyo ni prophetic declaration, ni matamko ya mambo yajayo kwa imani. Kumbuka nimesema yote tunayotamka lazima yawe na msingi katika neno, sio hisia zetu, sio mihemko, neno. Shetani anaogopa sana ushuhuda. Ndio maana kuna mtu akijaribu kusimama kusema kile ambacho Bwana amemtendea, shetani anamtisha, watu watakuonaje? Ukweli ni kwamba ushuhuda ni kitu rahisi. Tunapoingia kuomba sasa, usiongee mengi vitu vyako vya siri, huna sababu ya kuongea kila kitu. Waambie ulikuwaje, Mungu amekutendea nini na sasa hivi ukoje. Huna haja ya kusimulia kwamba ulikuwa changudoa, watu wakajua mambo yako yote, wengine watakunyanyapaa. Lakini ukiwaeleza tu ya kwamba niliishi maisha ya dhambi huko nyuma, nilikuwa na urahibu na matendo machafu yasiyofaa, lakini Bwana akanitoa. Sasa hivi namshukuru Mungu, sitamani hata kurudi huko tena. Huo ushuhuda una nguvu. Wale ambao mlikuwa mnavuta sigara, bangi, mnaweza mkasema haina shida. Chuja ushuhuda wako. Ukiona ya kwamba kuna vitu havifai kusema hadharani, ukave vizuri, lakini usiache kusema. Wewe ni mshindi unanitazama, kwa jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa, umeolewa, ndio umeoa, hata kama huoni sasa, kwa imani. Umepona, nguvu za giza zimekimbia, uko huru. Hii ndiyo imani na ushuhuda unaotakiwa. Wakamshinda. Na tunapokwenda kuomba sasa, Mungu akutende hivi na kuzidi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji. Asante maana leo tumeelewa nguvu ya ushuhuda. Kuanzia sasa, kila kitu ambacho adui alikuwa ameteka nyara kikarejeshwe kwa nguvu na haki ya damu ya Yesu. Jina la Yesu lipitalo majina yote likampe ushindi katika yote anayoyapitia. Natamka ushindi kwa imani kupitia neno lako Mungu wetu, ahadi uliotupatia ya kwamba watoto wako watakuwa ni washindi siku zote. Asante maana ugonjwa utaondoka. Unaweza ukamtendea muujiza kwa njia ya hospitali, ukamtendea muujiza wa kuondoa ugonjwa bila hata kujua umetokaje. Una njia maelfu, lakini katika yote ndio utendaye. Kila aliyefungwa na nguvu za giza kuanzia sasa ziondoke. Wanaofanya biashara na kuhangaika wakaanze kupata baraka ya kupanda moja wakavune 100 kwa jina la Yesu Kristo. Lakini katika kila mafanikio watambue ni Mungu anayetuwezesha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, nikutie moyo, endelea kushuhudia matendo makuu ya Mungu aliyokutendea. Bwana akubariki.